Hatuna board, hatuna council, hatuna fund, yet you're making laws about us. Is that really logic?
No.
Si sisi wote tuko online.
Okay.
Mnajua hiyo online yetu tunahitaji mahali sisi tuna... Am I not communicating to you guys?
You are.
Why are you not using me to communicate? Enda uambie Mheshimiwa Rais, tunawatuma wabunge wangapi? Wanne.
Okay.
Hamwezi shindwa. Jalas, KJ, Waraba hali yake umuongeleshe Kisomali na wewe uongee Kikale. Na wewe Jalas tuambie sasa. Tuende Kenya mzima tusiende? Tuchague chairman wa hao wabunge mwenye atapeleka hii kitu. Kwa sababu leo hatutapata solution. Huyu akuwe chairman. Aambie rais atufanye tutembee Kenya mzima. Haya, shika.
Chairman huyo hata.
Thank you so much, Jessy. Unajua kuna wakati hata inanishindaga kuongea kama mbunge nikiwa nao watu hapa. But the truth is, even me as a first time member of parliament, I get to learn a lot of things every single day. And I used to sit on this side, and everything that I used to do was to criticize even before I read it. As you speak, this bill is a bill of 2018, meaning ni kitu imekuwa. What has been done by Mheshimiwa from Wajir is amendment yenye ameongezea pale. But ungeona pale mtandaoni vitu watu walikuwa wameshaandika, ilikuwa ni oh, gava saizi itakuwa inaingia kwa simu yako, itakuwa inajua una 20 million utakuwa unapigwa fine, sijui ukiongelesha demu yako aje, ukimwacha sijui fare kitu, ukitumiwa fare ukose kwenda. Kulikuwa na mambo mob. But the truth is, such forums must go on again and again and again, so that we are able to tell people, and they should happen even before a bill is passed, so that this is the kind of public participation that we should be having.
Okay.
Now that you've sent us, and the closest person to His Excellency the President is the MP here for Wajir, and also KJ, and also huyu ndugu yake huyu.
Na huyu.
Sisi tutaenda, tuta propose that we continue having forums like this again and again so that we can demystify some of these issues.
Haya, Kitu tu, eh?
Thank you so much. Eh? Mheshimiwa.